Wanaharakati TV.
Chama cha Wananchi CUF kupitia Makamu Mwenyekiti Bara Maftaha Nachuma wamewasilishia serikali malalamiko wakidai kuwa wakulima wa zao la korosho wamepewa dawa fake na dawa hizo zimepelekea zao hilo kusinyaa. Kauli hiyo imetolewa na Makamu Mwenyekiti Bara CUF Maftaha Nachuma wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Hii ni Wanaharakati TV, jina langu ni Emi Mwaipopo.
Kuna hujuma rais anafanyiwa za makusudi za kuhujumu zao la korosho Tanzania. Kuna swala la upangaji wa bei za korosho mwaka huu. Lakini jambo la ajabu katika hili, ndugu wanahabari na Watanzania wanaosikiliza, ni kwamba hata makampuni yaliyokuja kununua zao la korosho mwaka huu Tanzania, sisi kama Chama cha Wananchi CUF tunabaini kwamba ni makampuni ya madalali, kwa sababu makampuni yale mengi ni ya kigeni. Miaka ya nyuma kulikuwa na makampuni kutoka Vietnam yalikuwa yananunua zao la korosho kwa bei ambazo kidogo ni stahiki kwa wakulima, lakini mwaka huu makampuni yale yote hayapo, yameletwa makampuni mengine ambayo ni makampuni yanaonekana kabisa kwamba sio makampuni halisi, ni makampuni ya udalali. Huku ni kumwangusha Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kulifanyia hujuma zao la korosho hapa nchini Tanzania. CUF Chama cha Wananchi kimefanya mapitio mbalimbali na kubaini utafiti uliofanywa juu ya bei za korosho duniani na hapa nchini Tanzania. Bei tarajali mwaka huu 2020, kilo moja ya korosho projection ilikuwa ni dola 1.7 fedha za Kitanzania, ambazo sawasawa na leo hii dola moja jana ilikuwa 2330, 2330 kwa kilo. Lakini kuna wakati mwingine unaweza kukuta dola moja iko 2430, kunakuwa na variation dola moja na fedha ya Kitanzania. Kwa hiyo ukifanya 2330 mara 1.7 dola za Kimarekani unapata kilo moja shilingi 4131, ambapo mkulima itakiwa apate fedha hiyo pale inapouzwa kilo yake moja ya korosho. Lakini dola ikiwa kwa mfano ilivyokuwa jana 2330 mara 1.7 unapata shilingi 3961 fedha za Kitanzania ambazo mkulima itakiwa apate fedha hiyo. Lakini leo kilichopo, mkulima akikatwa ile 274 katika hizo fedha ambazo analipwa, maana yake mkulima anachukua 1400 mpaka 1600 kwa kilo moja. Hili ni zao la korosho ambalo wazungu wanasema cashew is green gold, ni dhahabu ya kijani, kwamba kwenye korosho kila kitu ni thamani. Korosho ni chakula. Mabibu wenyewe yale ni inatengeneza juisi ambayo ina thamani kuliko hata machungwa. Leo hii korosho zinanunuliwa mpaka Marekani. Mkurugenzi CEO wa CBT, taasisi bodi hii ya korosho Tanzania, anazungumza kwamba kulikuwa na masoko ambayo hayajulikani duniani, lakini safari hii wamegundua soko ambalo ni Marekani. Sasa sisi kama chama tunashangaa kwamba wameongeza masoko lakini korosho imeshuka zaidi. Anazungumza anasema kwamba soko la dunia la korosho limeshuka wakati wanunuzi wameongezeka duniani. Huko ni kukosa ueledi na inatufanya tuweze kujiuliza maswali mengi sana, na tuwaombe nyewe waandishi wa habari muweze kuuliza na kufanya utafiti kwamba uhalali wa hii bodi ya korosho Tanzania na kazi inayoifanya, kwa sababu kazi ya bodi ya korosho Tanzania ni kuhakikisha kwamba inamtafutia mkulima masoko na bei stahiki ili mkulima aweze kuuza kwa bei ambayo inaweza kumuinua na kuweza kujiondoa katika dimbwi la umaskini. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari kufikisha taarifa hii kwa Watanzania wanaotusikiliza na bodi ya korosho iweze kufanyiwa uchunguzi, lakini pia hawa waliogawa dawa hizi feki kuua mazao haya ambayo kimsingi ilikuwa ndio mkombozi wa mikoa yote ya Pwani na mikoa ya Kusini waweze kuchukuliwa hatua.